Tukiendelea ni kwamba viongozi kadhaa wa kidini kutoka kaunti ya Nairobi wametoa changamoto kwa viongozi wahubiri amani na kudumisha uwiano wakati huu ambapo kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 zinashika kasi. Wakiongea wakati wa kuadhimisha miaka 29 tangu kuanzishwa kwa kanisa la JRCC katika kaunti ndogo ya Njiru, viongozi hao wa kidini waliwahimiza Wakenya wadumishe amani na vilevile wakahimiza wanasiasa waepuke kutoa matamshi kiholela kwa minajili ya umoja wa taifa hili. Pia waliwataka vijana wawachague viongozi walio na azma ya kusuluhisha matatizo yanayowakumba.
Kanisa, jambo kuu kabisa kwetu ni uchaguzi ukifika tuwe na amani. Pia kama kanisa na watu ambao wanamcha Mungu, tunaona watu wenye kuchaguliwa na kupeleka hili taifa mbele hili taifa. Tunasema hivi, wakati ambapo tunaenda kwa campaigns, tufanye campaigns za amani, watu wasipigane, hakuna kurusha mawe. Kila kiongozi ambaye anaomba kura aende akauze sera zake. Tushindane kisera. Let us compete with each other in terms of vision, in terms of ideas. Ideology zetu ndio zitafanya watu watupatie kura.
Along mifugo,